Huu ndo ukubwa ambao nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amejitengenezea hata nje ya mipaka ya hapa Afrika ya Mashariki. Right now ametia kambi huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya shughuli zake au kazi zake za kimuziki. Na kama unavyoona hapa alikwenda na watoto wake, namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan kwenye moja kati ya supermarkets ambazo zinapatikana huko nchini Afrika Kusini, na hali ikawa kama hivi.
Lady, I need a proper picture, please, guys. A proper picture with my celeb. With my celeb Diamond. Let's go. Can you please take me a picture?
Okay, take the last one. Take the last one, we leave.
Can you please take me a picture with Diamond, please? If you don't mind. Oh, hey, that's one. Oh, Mara, my G. My G, please. What? My G. My G.
Ukijaribu kuangalia watu wamefurahi kweli kweli kumuona watu waliokuwa ndani ya hiyo supermarket. So yeye hata kwenye nchi za watu hatembei kwa uhuru cause anajulikana na kila mtu. Haya ni matunda ya kufanya international song au ya kuachia international hits. Kama huko nchini Afrika Kusini wanamfahamu sana kwa sababu wameachia hits nyingi ambazo zimesumbua kwenye kila chochoro za huko Afrika ya Kusini. Ngoma kama hiyo ilifanya vizuri sana ambayo alikuwa na Focalistic, bila kusahau Mapara Ajas, lakini pia kuna ngoma kama Fresh ambayo yuko na Costa Titch, ilifanya vizuri sana huko nchini Afrika Kusini. This time around ana ngoma ambayo inafanya vizuri kila chochoro ambayo ameshirikishwa na Costa Titch, nazungumzia Superstar. Aliandika kwenye hiyo clip kwamba stampa kana kera. Huko akiwa huko nchini Afrika Kusini. So huu ndio ukubwa ambao Diamond Platnumz anauonyesha hasa hasa anapokuwa nje ya mipaka ya hapa East Africa. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.